Yesu asifiwe. Unarudi tu na mashati yako na masuti yako, huna lolote mfukoni, ndio utajua mwanamke ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Huo utumishi umo ndani hautakuwa na amani kama huna fedha. Huo utumishi umo ndani hautakuwa na maana. Utaitwa hata kwenye vikao vya kuamua matatizo ya watu, wewe mwenyewe kichwa kinazunguka, maana matatizo yaliyokuzunguka ni chungu nzima. Huna amani moyoni mwako. Lakini pale pakiwa na chakula cha kutosha, kuna mtu atagombana na mume wake, atakimbilia kwa baba mchungaji, atataka kula na kunywa. Anakula nini? Anakula maji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Umetolewa jicho na mume wako, unakimbilia kwa baba mchungaji akusaidie. Mgeni amekuja wa kikanisa, jambo la kwanza kama viongozi hawapo atafikia kwa mchungaji. Kila kitu kinatakiwa kitoke kwa mchungaji. Sasa jiulize, kama kanisa halina akiba ya kutosha, halijaandaa mazingira mazuri kwa mtumishi, unafikiria huduma itakaa vizuri? Niliwahi kumwalika mtumishi mmoja kwenye huduma. Ngoja nikupe vitu halisi siku ya leo. Amekuja amemaliza kuhubiri asubuhi, nikamwambia twende tuamkie kwa mama fulani. Alafu tulipofika kwa yule mama, si unajua wapendwa wa Kiafrika wanatamani ukifika kwake unywe na chai, ndio anaonyesha upendo. Anaamini hata kama ana roho mbaya ndani, anaamini akikupa chai ameonyesha upendo. Anaamini akikufanyia jambo fulani ameonyesha upendo. Kwa hiyo akatufanyia ule ukarimu, akatupatia chai. Kumbe masaa yanaenda, kumbe mke ameshampangia muda ya kwamba anapotoka kuhudumu ile alfajiri moja kwa moja nyumbani. Akipita kwingine tafsiri yake ataulizwa ulikuwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Basi amemaliza huduma asubuhi, akaamua kuondoka sasa, baada ya kuwa tumemaliza yale mambo ya chakula na kila kitu na ule ukarimu wa mpendwa, akaianza safari kuelekea nyumbani. Yaani badala ya kuwa furaha ya ile huduma ikawa ni majuto ya ile huduma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua nini kilichotokea? Niko nampigia simu namuuliza, mtumishi, umefika salama? Mambo yanaendeleaje mida ya saa 10 jioni? Simu bahati nzuri Mungu akanisaidia. Simu si yalipokea ili nijue kinachoendelea, hata sikuelewa maskini ya Mungu. Maana simu ilipokelewa, lakini baada ya kupokelewa ile simu, lakini kila kinachozungumzwa kule nakisikia, lakini wao hawaongei kunisemesha mimi. Ni vurugu isiyokuwa ya kawaida, watu wanajibishana, wanatukanana. Anaulizwa ulikuwa wapi, huduma gani mpaka saa 4? Kuna mkesha gani wa kuanzia usiku mpaka saa 4 asubuhi? Wewe ni mkesha gani? Unafikiri huduma ni mchezo? Ingia uone. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sipokuwa na mke mwenye hofu ya Mungu, maana yake atakuhubiri hapa siku 3, hata unga wana huwezi kuja, halafu urudi na shati lako tu. Uone hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunachosema mambo yanayotakiwa kufanyika yafanyike si kwa sababu tu ya kuonekana na watu, yafanyike kwa upendo. Tunie mamoja, tupendane sisi kwa sisi, kwa sababu wakati mwingine utashangaa ni waimbaji wa kanisa moja lakini hawaelewani. Yako makanisa mengine hata vyombo hawatumii chombo aina moja. Ukigusa hata gitara wenzako utakula makofi. Kwa nini? Kwa sababu sio vya kwako, hawana upendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwaona wanaimba unaweza ukacheka ukafikiri yani wana Mungu, na kumbe mapepo yamejaa ndani. Wanakena, wanaruka, wanafurahi, wana upendo, wanaimba upendo, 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 lakini maneno ya mdomoni hakuna upendo wowote. Mimi mwenyewe nimeimba kwaya, ni mwimbaji, majukumu tu ya kihuduma yamenibana, ndio maana nimepumzika kidogo. Nimeimba, nazijua hizo shida, najua changamoto kama hizo. Wakati mwingine unaweza ukazimiwa mpaka vyombo na kwaya nyenzako. Umeenda kuweka flash, inaonekana wimbo umekuwa mzuri sana, watu wanakushangilia sana, mchomoa kata umeme huko. Ye ni nani ashangiliwe? Nisikilizeni waimbaji, hatuwezi kusema tumempenda Mungu hata wale tunawaona kwa macho yetu tunawachukia. Huo sio upendo, ni unafiki. Upendo wa kweli huvumilia yote, maandiko yanasema. Upendo wa kweli huficha hata wingi wa dhambi. Hata kama kuna mwimbaji tunamuona akakosea, tuna uwezo wa kumbeba na kumtengeneza.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati huo hujajua, tunapoitwa waimbaji akiharibu mmoja ni sawa tumeharibu wote. Maana akisema kwaya fulani hakuna mazinzi kweli, maana yake inaonekana kwaya nzima ni wazinzi, kumbe sio wote. Sikiliza, tunapobebeana mizigo tunasaidia kuliheshimisha kanisa. Tunapobebeana mizigo tunasaidia kurudishana, tunaonyana. Sio kwamba tusionane, tuambizane ukweli ya kwamba dhambi tuache, lakini kwa hekima na kuwaeleza watu ukweli wa kwamba wabadilike, sio kuwatangaza. Upendo umepotea. Wawe na umoja kama sisi tulivyo, kwa sababu wakipendana hakika na watu wote duniani watajua ni wanafunzi wa Yesu. Siku moja nikawaambia watu, usione watu hawataki hata kuja kuokoka. Usione watu hawataki hata kuja kujiunga hata na vikundi vya fellowship makanisani. Wakati mwingine hiyo hiyo fellowship imekuwa ni tatizo ndani ya kanisa. Wakati mwingine hao waombaji ndio wao wenyewe wanapigana vibuti humo ndani. Halafu watu wanasikia na wanapata hizo taarifa. Nisikilize, ni nani atakayevutika kuingia kwenye hicho kikundi? Ni nani? Lakini wakisikia mnapendana, wakisikia mnasaidiana, wakisikia mnatiana moyo, wanasema hapa ndipo pa kujiunga. Kwaya ile ndio ya kujiunga. Maana hata mpendwa mwenzao akipata shida wako tayari kusimama kwa upande wake, wako tayari kumsaidia. Kwa sifa. Yesu anasema tuwe na umoja kama yeye alivyo na umoja na Baba yake wa mbinguni. Ndio maana alituombea tuwe na umoja, kwa sababu tusipokuwa na umoja shetani atatuvuruga. Anaweza akainua likitu kwenye kanisa au kwenye kikundi, sote tukasambaratika, na kongamano hili likaishia hapa hapa, ikawa ndio chanzo cha matatizo, chanzo cha kuligawa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie pointi ya mwisho katika hiyo hiyo Matendo ya Mitume sura ya 5. Sasa tumesoma ya 4, tuone madhara aliyopata huyo ambaye alificha sehemu kwa siri. Ndio ujue kwamba kuna majitu mnaweza mkakaa nalo kwenye kikao na mkaamua kitu, lakini kumbe yuko kinyume na mawazo yenu. Anasema lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe, maana yake ni mtu na mme waliamua pamoja, aliuza mali akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Unaona hasara? Nikamwambia wakati mwingine hata watumishi wa Mungu tuwaombee wawe na maono. Kuna lijitu lingine limetoka jana kuua, afu linaleta sadaka yake madhabahuni, sadaka najisi. Lakini kama wangekuwa na uelewa na nguvu ya kimungu, kile ambacho kingetokea wangekuwa wanawaambua wale wanafanya mambo ya unajisi kwenye madhabahu ya Bwana. Sikiliza, Petro akawa na maono, akaona sadaka inayokuja ni hatari, haiko sahihi mbele za Mungu. Akasema hivi, kwa nini unamdanganya Roho Mtakatifu? Unafikiri huyu ni Mungu? Unafikiri huyu ni mwanadamu? Huyu ni Mungu. Hukumwambia uongo mwanadamu, umemwambia Mungu. Maana mtumishi wa Mungu anasimama kwa niaba ya Mungu. Kwa Mungu akajifunua pale. Unajua nini kilichotokea? Anania alivyoambiwa maneno akajua ni kweli, nimeshakosea, nimeyakanyaga, akaanguka akafa. Sasa hebu cheki, kuna dhambi ambazo tunalishishwa. Ogopa sana kulishishwa dhambi na mme au mke. Kuna mambo mengine fanya, lakini kuna mengine yaepuke. Maana swala la kwenda mbinguni halihitaji mme wala mke. Ni jambo la binafsi kutoka ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akadanganywa, akaambiwa na wewe kaseme hivyo hivyo. Sasa anakuja ajui kinachoendelea, anafika pale mme wake kumbe wameshaenda kuzika. Anaulizwa, Safira, hivi ni kweli kile kiwanja mlikiuza kwa thamani ile? Analopoka tu kama mweu. Ndiyo, ni thamani ile ile. Kaishajazwa uongo na mmewe. Ha, ni sawa kabisa, ndiyo. Angalia hii miguu imempeleka mme wako kumzika sasa hivi. Oho, kumbe ameshakufa. Badala ya kutubu naye akaanguka chini akafa. Unaona madhara ya kwenda kinyume na makubaliano. Mmekubaliana kufanya jambo fulani lifanyike. Ukienda kinyume unaweza ukafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu Mungu anachokiangalia ni patano mliokubaliana, watu wa Mungu.
Umepatana na mtu tutafunga ndoa, alafu ghafla unambadilika, ni usaliti. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmepatana kama kwaya Jumapili tutavaa sare hii, alafu unasema mimi sivai, nataka niwe pekee kama tofauti na wengine. Hicho ni kiburi. Anasema sote tunie mamoja, sote tuwe na upendo, sote tunie mamoja. Maana anasema yeye alitupenda, anataka na sisi tuwe na upendo, kwa sababu kupitia huo upendo utawavuta wengine walioko nje waje kwa Kristo. Kama hatuna upendo, maana yake wataona hapa hamna. Watu wenyewe wauaji, watu wenyewe wanasimanga, watu wenyewe wanasema maneno mabaya, watu wenyewe ni watukanaji, watu wenyewe ni majambazi. Kwa hiyo hawatakuwa na mvuto wa kuja kwenye madhabahu ya Bwana. Natamani vijana tukageuke, tuwe na upendo sisi kwa sisi, tuwe na upendo kwaya kwa kwaya, tuwe na upendo watumishi kwa watumishi, tuwe na upendo wasichana kwa wavulana, tuwe na upendo sote, tupendane. Tukiwa na umoja na upendo huo, na Mungu atakuwa pamoja na sisi. Simama kwa miguu yako tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Omba kwa ajili ya umoja wa kwaya. Omba waimbaji wote tusogee hapa. Natamani tumwambie Mungu aachilie umoja kwenye kwaya au kwa waimbaji wetu. Roho ya umoja haipo tena. Tumwambie Mungu kama anavyotukusanya pamoja, basi na ndani yetu kuwe na umoja. Maana wakati mwingine kuna watu wako pamoja lakini hawana umoja. Tunatamani umoja wa kweli kwenye kanisa. Imba kwa kumaanisha.
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
Unapoitikia wimbo huo, yainue macho yako kwa Yesu, mwambie akusaidie. Umepoteza upendo kwenye ndoa yako, mwambie Yesu urejeshe. Tamani Yesu akuhudumie.
Haleluya. Yesu wa mbinguni, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Baba, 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 nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, Yesu, nainua Baba,
Nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
nikitazama Baba, haleluya.
Haleluya.
Mwite Yesu,
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
tunainua Baba, tukitazama ni wewe Baba, Baba.
Haleluya.
Yesu, twainua macho yetu tukitazama uko wetu.
Chukua mzigo ndani ya moyo. Utapaza sauti yako, utaomba. Tuombe umoja wa kweli, kila mmoja akaombe.
Haleluya.
Baadaye ndio tutaombea wenye mahitaji. Tutaomba sote. Baada ya wimbo wote tuombe kwa pamoja.
Yesu, twainua macho yetu tukitazama ni wewe tu.
Kila mmoja asukume maombi mbele za Bwana. Mwambie Mungu, ule umoja wa kanisa tunautamani. Ule umoja wa kweli na upendo ukarejee tena kati yetu.
Haleluya. Mwite Yesu,
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe
tunainua Baba, tukitazama Baba,